Tena watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho katika msururu wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo yanayohusu mvua ya masika na matukio kama alivyozungumzia kitabu cha Ayubu sura yake ni ya kwanza. Kwa hivyo nawakaribisheni sana ili kwamba tuweze kuendelea na ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Wapendwa, tumekuwa na sehemu mbili tangu tulipoanza series hii na sasa tuko katika sehemu ya tatu ili tuweze kuangalia Mungu anasemaje na anatuhamasishaje sisi wa Adventista kuhusiana na malaika wanne wa Ufunuo sura yake ni ya 18. Katika sehemu ya pili tumeona ya kwamba tukio la kwanza katika kitabu cha Ayubu ni kuvamia kwa Wasebi. Wasebi ambayo Biblia ya Kiingereza inaita the Sabeans. Tumeona wanatoka jangwani, ni Waarabu, na tukio hili lazima lingetetemesha dunia nzima, maana ndiyo mwanzo wa kuashiria ya kwamba tumeingia kipindi cha lala salama katika historia ya dunia. Na ningependa tu niweze kusoma pale tena kitabu cha Ayubu sura yake ni ya kwanza, matukio haya manne, kisha niweze kuomba. Ayubu sura ya kwanza mstari wake ni wa 13 mpaka 17 hivi. Tumeona Spirit of Prophecy au Roho ya Unabii inatuambia katika Great Controversy ya kwamba the events connected with the close of probation and the time of preparation for the time of trouble have been clearly presented, the work of preparation. Yet multitudes have no more understanding of these important events, as if they have never been revealed. Satan watches to catch away every impression that would make men wise unto salvation, that the day or the time of trouble would find them as a thief. Kwa hivyo lazima tuweze kusoma hizi events, na events ya kwanza ni wale Wasebi ama the Sabeans wameweza kufanya attack. Wacha nirudi pale kisha niweze kujenga msingi tunapoendelea mbele. Sababu kuu ambayo niliweza kushikanisha the latter rain angel Revelation 18 na matukio haya ili kwamba watu waweze kuona, maana kuna watu wengi wanasema huyo malaika wa Saika alikuja 1888. Manabii wanasema huyu malaika atarudi mpaka watu watakapoungama, kisha kuna kipindi atarejea tena. Na tumeona kipindi hicho kinatokea wakati gani? September 11, 2001, wakati minara inaanguka, wakati minara inaanguka. Ayubu 1:13, Biblia Takatifu inasema hivi: Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu zao, ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia. Sema hivi na ingine na kusema moto wa umeke haraka. Biblia inasema Wakalidayo, yani wa Babeli, kwa wale watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo binti zako gwani ukaipiga pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimesalia. Haya matukio yanakuja kwa haraka, hata jinsi ambavyo unaona the final events will be rapid ones. Kutoka wakati wa Seba waliingia, na tumeona mvua ya masika inaingia wakati malaika wa Ufunuo sura ya 18 anateremka. Tumesoma Life Sketches page 411 paragraph 5. Dada White akasema hivi: Now comes the word that I have declared that New York is to be swept away by a tidal wave. This I story. What terrible scenes will take place when the Lord shall arise to shake terribly the earth. Then the words of Revelation 18:1 to 3 will be fulfilled. Na maneno ya Ufunuo 18 kuanzia mstari wake ni wa kwanza hadi tatu inasema, baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Wapendwa, tunaishi kipindi cha malaika wanne, na manabii wote wamesema hivyo. Maji itaanza kutiririka wakati minara itaanguka. Hebu nisome mafungu mawili kabla sijapiga hatua. Ninasoma kitabu cha kwanza ni Isaiah 30, wacha nirudi pale, alafu nitasoma Amos pia. Isaiah chapter 30 verse 23. Isaiah 30 23. 23 inasema, naye atatoa mvua juu ya mbegu zako. Yaani Isaiah anazungumzia mvua itakayonyunyizwa, mvua ya masika. Na wakati itaanza kutiririka, itaanza kutiririka juu ya watu wa Mungu katika vilima, yaani mikusanyiko ya watu wa Mungu. Hebu sikiliza verse 25. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwepo mito na vijito vya maji katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara, minara. When the towers fall. Kiingereza inasema towers zimeanguka September 11, 2001. Wapi? New York City. Dada White akaandika katika Testimonies volume 9 page 11. Na ukitaka kudhania ni mzaha, wakati minara inaanguka, inaanguka 9/11. September ni 9, mwezi wa 9, tarehe 11, 9/11. Naye Mungu akaandika matukio hayo katika Testimonies volume 9 page 11. Hebu angalia. Na Amosi akaandika katika Amosi sura ya 7, wakati mvua ya masika inaanza kukuja, wakati kuchipuka kunaanza, Mungu anamwaga, anatuonyesha ishara. Na ishara iliyokamatana na mvua ya masika au mvua ni gani? Amosi 7 mstari wa kwanza. Ushahidi wa tatu. Kitabu cha Amos, Amos chapter 7 verses number 1. Biblia inasema maneno yafuatayo. Amos chapter 7. Unajua Amos chapter 9 inazungumzia mpepeto. Mungu atapepeta kanisa lake. Lakini kabla ya kufanya mpepeto huo wa mwisho wa Sunday law, Amos 9:9. Huko nyuma Amos chapter 7 inazungumzia the latter rain, kitu ambacho watu wengi hawajaona. Amosi 7 mstari wa kwanza inasema hivi: haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama, aliumba nzige, aliumba nzige mwanzo wa kuchipuka kwake mmea wakati wa vuli, na tazama ulikuwa mmea wakati wa vuli baada ya mavuno ya mfalme. Ati Mungu ameumba nzige katika mwanzo wa kuchipuka. Kiingereza inasema behold he formed grasshoppers in the beginning of the latter growth of the latter rain. Wakati latter rain inaanza, Mungu anamwaga ishara duniani, anasema anaachilia nzige. Hawa ni Waarabu, na tumeona Waseba wanafanya the first attack, inakuwa the first event, na kutoka pale historia dunia sasa inaendelea mwisho wake. Kutoka September 11, 2001 tunaangalia event. Tukio hilo lilipotokea na likawa limetetemesha dunia nzima, Mungu akapeana ujumbe wa wakati wetu wa mwisho, akatuma malaika wa mwisho, mjumbe kupeana nguvu kwa wale ambao watajua na wataona, kwa wale ambao wataelewa mjumbe huyo yuko duniani, wataweza kufaidika na kazi ya mwisho inaitwa the loud cry of the third angel, ambayo sasa karibu inaanza, maana mjumbe lazima ashuke. Hebu sikilizeni, hebu sikilizeni wapendwa, mjumbe malaika wanne ameshuka duniani. Tuko na miaka 19 tangia mjumbe huyu aingie mara ya pili, wakati 1888 alifukuzwa na akakuwa rejected. Light hiyo ikafungwa maana haikudevelop. Sasa amerudi September 11, 2001. Watu wa Mungu, tuko duniani, sikilizeni. Na Mungu ametupatia ishara duniani. Wakati ishara inakuwa duniani, nzige. Nzige ni wana wa mashariki. Nzige wanasimamia radical Islam. Wana wa mashariki ndio wanaitwa nzige katika Ufunuo sura ya 9. Yohana aliona nzige wakiingia duniani, na hawa nzige ni wana wa mashariki. Hebu nisome hiyo kwanza, Judges chapter 6 verses number 3, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 3. Sikiliza, tunapozungumzia kuhusu nzige tunazungumza kuhusu radical Islam. Wamezungumziwa katika Revelation chapter 9 kwa undani, unaweza kufanya study. Lakini hapa nataka nikuthibitishia kwamba hawa nzige ni wana wa kutoka mashariki. Wako wengi. Hawa ndio wana wa Ibrahimu waliotumwa mashariki katika Mwanzo 25 mstari wa 6, alipowatenganisha na mwana wake wa kweli Isaka, akawatuma wale wengine mashariki baada ya kuwapatia nini? Zawadi.
Hiyo ni Genesis 25 verse 6. Katika Judges tunaona Joshua, Judges tunaona wanakuja mfano wa nzige. Angalieni mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani na wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, walikuja kufanya vita. Mstari wake ni wa 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Kwa hivyo Biblia inawatambua wana wa mashariki yawa Waarabu ambao wanafananishwa na nzige katika Biblia. Amosi anasema Bwana aliwaumba nzige katika mwanzo wa kuchipuka, sio mwisho, mwanzo, the beginning of the latter rain. Mungu anaachilia nzige, na tunaona the first attack inakuwa Twin Towers, New York City. Huko ndio attack ya kwanza. Wapendwa, tusije tukafunga macho katika matukio haya. Ayubu anasema wanaingia duniani, Waseba wanafanya attack ya kwanza, na Mungu anakuja kwa ajili ya watu wake mara ya pili. The time of our visitation inakuja mara ya pili. Zaliwa mara ya kwanza ni nani wale powered kutoka mashariki. Kuna uhusiano wa karibu kati ya nzige na mvua, kati ya nzige na ujio wa Yesu kuna uhusiano wa karibu, tunaweza kuonyesha ndani ya Biblia. Wakati Yesu anazaliwa mara ya kwanza, watu kutoka mashariki wanakuja na message, empowering message. Israeli yote inakuwa na shaka, watu wanatetemeka, watu wa mashariki. Vile vile kipindi cha mwisho, wakati Yesu atakuja mjumbe wa nne, itakuwa ni watu wa mashariki watakuwa wameachiliwa duniani. Historia ya Israeli ndiyo Israeli, ndiyo historia ya Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo nifuate kwa makini. Hebu sikilizeni sasa. Kuna uhusiano wa karibu kati ya nzige na mvua. Nyakati wa Pili 7 mstari wake ni wa 13. Ushahidi wa mwisho, tuendelee. Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 7 verses 13. Na nitasoma verse 13 na nisome verse 14, maana watu wamependa kusoma verse 14. Second Chronicles chapter 7 verse 14, 13 na 14. 13 inasema hivi. Sikiliza. Nyakati Second Chronicles, samahani. 7 verse 14. 13 inasema hivi kwanza. Inasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiziamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu ameshikanisha mvua na nzige au tauni yoyote. Inaweza kuwa ni nzige ya kawaida inayoonekana ama ni nzige ya kiroho, yani radical Islam. Mungu anaweza kuruhusu nzige. Hiyo ni Ufunuo 9 mstari wake ni wa 4. Inasema wakaamuriwa, it was commanded them, wakapewa amri hawa nzige wasiweze kuwadhuru watu waliokubaliana na muhuri wa Mungu. God is in control of the events of the world. Na ndio dada White anasema hivi, kabla ya nuru kupeanwa, kabla ya nuru yoyote Mungu kupeana, kitu gani huwa kinafanyika? Sikiliza. Anasema lazima kuwe na turning point katika dunia ambayo itafanya turning point ndani ya kanisa ili watu waweze kujua nuru ya wakati huo umeweza kuletwa. Hebu angalieni. Anasema katika Bible Echo, kitabu kinaitwa Bible Echo, anasema there are periods which are turning points. Hiyo ndio nataka nikusomee ninapoendelea, ili tuweze kuwa na hakika. Na anasema turning points hizi zinapoanza kuonekana, inapoingia, Mungu analeta ujumbe wa wakati huo, analeta nuru ya mwisho duniani. Anasema hivi, wacha nitafute.
Anasema na turning points hizi zinakuwa historia katika dunia na hata kwa kanisa. Haya, wacha nitafute, ndio hii. Bwana atukuzwe sana. Nataka uweze kuona. Anasema periods hizi zinakuwa ni points za kubadilika, dunia kunabadilika kabisa. Na uweze kunisikiliza. Wakati ambapo turning points zinafanyika, anasema nuru ya mwisho huwa inapeanwa duniani. Haya, sikiliza. Kitabu kinaitwa Bible Echo. Bible Echo. Bible Echo ya August 26, 1895. Sikiliza vizuri. Anasema there are periods which are turning points in the history of the nations and of the church. In the providence of God, when these different crises arrive, the light for that time is given. If it is received, there is spiritual progress. If it is rejected, spiritual declension and shipwreck follows. Watu wataanza kufanya shipwreck. Shipwreck maana yake kubahatisha. Oh, tutajuaje dunia inaisha? Unaona watu wanaanza kubahatisha maana hawajasoma events ambazo Mungu ameweka ndani ya Biblia. Watu wanabahatisha. Juzi nimesikia mhubiri mwingine akisema, there is nothing like the Sunday law. The Sunday law is not there. It's not there in its train. Wacheni kubabaika. Hii mambo ya kuhubiri ukiambia watu mnyama, mnyama, wachaneni nayo. Uongo. Hawajasoma events. Event ya kwanza Ayubu anasema Wasebi, the Sabeans, wataingia kufanya attack 9/11 2001. Malaika wa Ufunuo sura ya 18 atashuka. Twende Ayubu sura ya kwanza. Tunaangalia event ya pili. Job chapter 1. Na matukio haya yalikuwa yanafanyika kwa haraka kwa sababu mtumishi wa Ayubu kabla hajamaliza sentensi naye mwingine anaingia. Kabla huyo hajamaliza naye mwingine anaingia. The final events will be rapid ones. Zitaenda kwa haraka. Watu watashangaa. Yesu anasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adam. Sio siku yake mwana wa Adam. Kuna kipindi kinaitwa the days of the Son of Man. The days inaanzia wapi na inaishia wapi? Maana itaishia wakati Mikaeli anasimama. Inaishia hapo akijiandaa kukuja. Inaisha na the day of the Lord, Yesu akikuja. Lakini inaanzia wapi? Matukio ya mwisho duniani. The days of the Son of Man, not the day. Sio siku moja, ni siku zake mwana wa Adam. Unajua andiko hilo tumelisoma kwa miaka nyingi, Mathayo 24 ama Luka 17:26. Enda usome tena. Anasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adam. Sio siku yake, sio siku yake ya kuja. Kuna kipindi kinaitwa siku zake mwana wa Adam. Ayubu anatuonyesha vizuri matokeo ya mwisho tunapoingia katika kipindi cha lala salama. Ametuonyesha tukio la kwanza, the Sabeans. Inaitwa the final economic collapse inaingia duniani 9/11 2001. Job chapter 1 mstari wake ni wa 15. Mara Waseba wakawashambulia wakawachukua wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 16, sikiliza. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hawa watumishi wanakuja kuripoti kwa Ayubu, wanasema ni moto wa Mungu. Hebu nikuulize, ilikuwa ni ya Mungu? Hapana. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza, Mungu alimruhusu shetani aweze kuleta majaribu kwa nani? Kwa Ayubu. Kwa hivyo shetani ako na uwezo wa kuleta moto, ako na uwezo wa kutengeneza mvua. Unajua watu wengi huwa wanasema, oh, unajua Owuor ni nabii wa kweli, eh? Aliongea mpaka mvua ikanyesha. Nani alikwambia shetani hawezi kuleta mvua? Katika Ayubu sura ya kwanza anaweza kuleta hata moto. Kwa hivyo hiyo haitushtui. Kile ambacho kinatutisha lazima tuwapime na Biblia. The Bible is our standard of faith and doctrine. Ikiwa hawasemi sawasawa, Isaia 8:20, waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, basi kwao hapana asubuhi, kuko na giza. Hata asimamishe mvua, hata maana shetani yako na uwezo huo. Katika Ayubu sura yake ni ya kwanza, tukio la pili, the next event, fire from heaven. Watu wakiona wanasema ni ya Mungu, lakini ni ya shetani.
Hebu tuangalie ndani ya Biblia ni wapi tunaona moto ikishushwa kutoka mbinguni. Kwanza tuende Ufunuo sura ya 13. Revelation chapter 13 verse 15. Sikiliza. Revelation chapter 13 verse 15. Kwanza tusome pale. Inasema hivi. Wacha nisome verse 12. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Ati dunia inarejeshwa kwa ibada ya Vatican, mnyama wa kwanza, the Roman papacy, the Roman Catholicism. Kwa njia gani? Ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi wamfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti la upanga, naye akaishi. Hapa kuna moto, na inaposhushwa watu wanaambiwa watengeneze the image to the beast. Tukio la pili inaitwa the image to the beast, na unisikilize vizuri, na ni moto inayodaiwa kuleta mbinguni kutoka mbinguni. Watu wanapoona wanasema ni ya Mungu, lakini ni ya shetani. Hebu sikiliza, na hiyo moto inafanya ishara na inafanya miujiza. Kazi ya moto hii ambayo ni bandia, yani anaiga kazi ya Roho Mtakatifu, maana shetani huwa anafanya hivyo. Anatumia moto hii kuweza kunasa dunia mzima, watu watengeneze kitu kinaitwa the image of the beast, not the mark of the beast. The image. The beast power is the Roman papacy, serikali ya mpiga Kristo ya Roman Catholicism. Wale wanafanya ishara wanaitwa apostate Protestantism. Uprotestanti umeasi na kuanzia Amerika, sio hapa Kenya, imeanzia Amerika. Sasa hii wako chini ya kitu kinaitwa World Council of Churches, WCC. Wanaenda kila mahali, wanapeleka ujumbe wa uongo, wametanguliza ishara, lakini neno la kweli wameweka nyuma. Shetani hana ukweli, shetani yako na uongo, ishara yako na miujiza kwa niaba ya serikali ya Vatican. Na wanashusha moto kutoka mbinguni. Ndani ya Biblia Elijah alishusha moto ya kuonekana na macho, lakini hapa tunaona moto inashushwa, haionekani na macho, ni moto inayosaidia kufanya ishara na miujiza ya uongo ili kukusanya watu katika uasi wa mwisho duniani, kutengeneza kitu kinaitwa the image of the beast, sanamu ya mnyama. Nisikilizeni kwa bidii, tunaingia tukio la pili. Tukio la pili tunaambiwa ni the image of the beast. Hiyo ndio Ayubu alionyeshwa, na tunaweza kuonyesha ndani ya Biblia kabla ya sanamu kusimamishwa, moto huwa inahusika. Kabla ya sanamu tunaweza onyesha, tunaweza anzia Exodus chapter 32, tunaangalia pale wakati Musa amepanda mlimani. Sikiliza, Exodus chapter 32, Musa amepanda mlimani kuleta mbao mbili za mawe. Wana wa Israeli wakadhania kwamba amekawia, wakamwambia Haruni, tunataka utufanyie, vueni taji zenu, vueni pete zilizoko katika masikio yenu, ili niweze kuwatengenezeni ndama. Kwa moto, aliyeyusha kwa moto. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Hapa tunaona Haruni anachukua patasi, anachukua vifaa walivyokuwa navyo masikioni mwao pete, anachukua vitu walivyokuwa navyo vya dhahabu, anayeyusha kwa moto, kisha inatoa sanamu. Hii ni principle ya Biblia ya kwamba kabla ya sanamu kusimamishwa lazima moto ihusike. Wapendwa, Ufunuo 13 tunaonyeshwa moto ya Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu bandia anayetumika duniani kuleta miujiza na ishara za uongo. Na ndio naona kati ya ishara na miujiza na ukweli, Mungu huwa anathamini ukweli kuliko miujiza, maana anajua shetani yako na miujiza na ishara za uongo. Mungu anajua hivyo. Na ndio naona Yohana Mbatizaji, watu walipoanza kumwona Yohana Mbatizaji wakashangaa, wakaenda kwa Yesu kuripoti. Sikiliza vile walisema katika Yohana 10 mstari wake ni 40. Yohana 10 mstari wa 40. John chapter 10 verse 40. Inasema hivi: akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwepo akibatiza Yohana hapo kwanza, akakaa huko. Huyo ni Yesu. Na watu wengi wakamwendea wakisema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu Yesu yalikuwa ni kweli. Hebu angalia ushahidi wa watu. Watu wanasema hivi, huyu Yohana hakufanya ishara, hakuna miujiza alikuwa anafanya, lakini ujumbe wake kuhusu Yesu, yote aliyokuwa anasema ilikuwa ni ukweli. Sasa swali, kati ya miujiza na ukweli ni gani Mungu anathamini?
Ni ukweli, maana shetani hana ukweli. Shetani anaweza kuwa na miujiza lakini hana kweli. Ndio Yesu akasema katika Yohana 8:44, mwanzo wala hakusimama katika kweli, asemapo uongo usema yaliyo yake mwenyewe, maana ni muongo na ni baba wa huo. Kwa hivyo hana ukweli, lakini miujiza ako naye. Tukio la pili ni tukio la kuja kusimamisha the image of the beast, miunganiko ya uongo ya ecumenical. Wajihadhari na ecumenical movement. Tumeambiwa katika Ayubu ndiyo test, na roho ya unabii inasema hiyo ndiyo test ya watu wa Mungu. Image. Wa Protestanti hao wataanza kuungana wakisema tunataka kuomba Mungu. Shida zimekuwa duniani, zimekuwa mingi. Hebu tuombeni. Angalia vile Italy mnyama amepigwa, serikali ya Vatican imepigwa kupigwa. Marekani sasa inapigwa. Wanyama hawa wawili wa Ufunuo sura ya 13, wa kwanza na wa pili, maana wanafanya kazi pamoja. Mungu ameachilia ghadhabu zake huko. Hata kama ni watu walitengeneza coronavirus, mimi nataka kuonyesha ghadhabu ya Mungu kwanza ingie kule. Alafu hawa wafalme wa dunia wataanza kujipanga. Wanajipanga kuleta new world order. Wakuje walete kitu kinaitwa the image of the beast iweze kusimamishwa kabla ya alama ya mnyama. New world order. Sikilizeni. Hebu sikilizeni wapendwa. Wacha ni tu verse. Zaburi sura ya pili mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Wakati wafalme wa dunia wanaendelea kujipanga na dini nazo, dini zinafanya nini? Si wao wanaendelea kuomba kana kwamba hata hawasomi Biblia. Mungu alimwaga usingizi wakati waliwacha protest, wakati walirudi katika serikali ya Vatican, wakaanza kuficha mpinga Kristo wakisema mpinga Kristo atakuja baada ya unyakuzi wa kanisa. Uprotestanti ukakufa duniani. Na dada White akatuambia there is to be no compromise with those who are worshiping an idol Sabbath. Akatuambia tusihusike, maana mafundisho yaliyoko Babeli siyo ya kweli. There is no. Wakati mmoja tukiwa makambi kule sehemu za Karura miaka 2 kutoka sasa, nikawa nimeinua mkono. Wakati huo ni tukio ambalo watu wengi wanajua. Wakati watu walikuwa wanafanya discussion ya lesson, yani unachukua lesson na hiyo lesson ilikuwa inazungumzia nini? Christ and his law, his law. Ende uangalie Christ and his law. Yani unafungua lesson hivi, unafungua top nani wamechangia na kudanganya. Ende uchukue hiyo lesson uangalie wale mapadre wamechangia lesson, Leslie J Hope na wengine. Yani unatoka lesson hii ukifunga, ukienda lesson nyingine ukiangalia pale chini contributors, unaenda kwa internet unaona ni watu wako na makola hapa, majesuit, yani wanachangia mpaka lesson yetu. Unataka kuniambia hakuna kitu ndani ya vitabu vyetu sisi wa Adventista kwa ani miongoni mwa washiriki? Sawa, ina shule gani? Catholic University of East Africa, CUEA, si iko hapa. Wachungaji wengi conference hapa, si wamesomea huko? St Paul's University, si wamesomea huko? Si wako hapa? Kwa hivyo hawawezi kuona shida. Nani aliwasomesha? Mnyama mwenyewe ndiye amewasomesha. Unaambia kwa nini amechangia hapa kwa hii lesson? Kwani hawakuona kitu katika roho? Kwa hivyo dunia na shida zimeanza sasa, zimeanza kuingia duniani. Unaona Waprotestanti wanakuja pamoja, tuende tuombe. Oh, tusaidianeni, Mungu asaidie dunia. Mungu asaidie dunia kivipi? Na dunia iko na laana ya Mungu kwa sababu ya kuasi sheria za Mungu. Sikiliza Isaia 24 verses number 4. Agano la milele ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa wachache. Kwa nini laana iko duniani kulingana na manabii wa Biblia? Kwa nini watu wameibadili amri ya nne? Ikumbuke siku ya Sabato itakase, na wamelivunja agano la milele. Agano la milele ndio sababu laana iko duniani. Kwa hivyo msituambie ya kwamba hii laana tunaweza kuiondoa kwa kuomba, kwa kushikana na makanisa ya Jumapili tuombe. Hapana, waachane na uasi kwanza, Mungu atasikia. Na Biblia inasema katika Isaia hiyo 24 mstari wa 20 inasema dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, nayo itaanguka wala haitainuka. Waadventista wa Sabato lazima tujitenge. Lakini Ayubu anasema Wanakuja kuleta the image of the beast, sanamu ya mnyama. Wanaenda kuungana na watu wa Jumapili. Ndio sababu leo ukienda kwenye internet, uende kwa Google uandike member churches of the World Council of Churches, members. Anza kusoma makanisa ya World Council of Churches. Ukifika hapo chini utaona imeandikwa Seventh Day Adventist Church. Ati hata kanisa la Waadventista wa Sabato uongozi uliingia pale, wakafanya mkataba na Roma, wameingia pale. Ndio unaona mpaka leo wanatuambia hapana, msiingilie watu. Hii mambo ya kuhubiri mnyama wachaneni nayo. Hii mambo ya pembe mdogo wacha. Hapa Kitengela juzi wameweka mkutano mkubwa, mamilioni ya pesa, na mimi nashangaa hata washiriki wenyewe hata washiriki mnajaribu sana. Mamilioni ya pesa watu wanachanga. Mhubiri anatoka Nigeria, anatoka, anapanda ndege, analipiwa, anakuja hapa. Alafu anachukua wahubiri watatu. Wa kwanza atahubiri family life, watu wanacheka mchana mzima. Wa pili atahubiri sermon. Na huyo mwingine atahubiri Bible study ile ya juju. Alafu sermon atahubiri kama watu wa Jumapili, anahubiri. Unaona vile wanahubiri mpaka wanatoa jasho. Beba, Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu. Hapana, huo si ujumbe wetu. Na hakuna unabii hapo. Hakuna mahali utasikia wakisema mnyama Ufunuo 13. Hakuna mahali utasikia wakisema pembe mdogo. Hakuna mahali utasikia wakisema sheria ya Mungu ilibadilishwa. Hakuna kitu cha kufundisha watu the final events. Hakuna, hutasikia watu wetu. Na unaona washiriki wanajazana pale ati crusade. Mungu atakuuliza, wewe ngoja tu, tutaona nani anasema uongo. Wewe nifuatilie. Hapa hapa, si mbali. Hata kule sehemu mbalimbali hata Nakuru wanaweka mikutano ya amani, peace. Hatutaki kuvamia watu. Tuhubiri Yesu. Huo sio ujumbe wetu. Wewe endelea kufanya hivyo tu na Mungu atakuuliza. Kwa nini wanakuja kutuweka kwa image? Na hiyo itakuwa test ya watu wa Mungu. Tukio la pili. Wakati wanakuja kuweka new world order, one world religion. Kwanza hawataweka the mark of the beast kwanza. Miunganiko ya kidini inakuja pamoja kujaribu kusaidia dunia. Tunakuja kusalitiwa. Hiyo ni test ya pili. Test dada White alionyeshwa. Hebu sikiliza. Test ya watu wa Mungu ni gani? Hebu sikilizeni. Wapendwa, sikilizeni. Dada White akaambiwa ya kwamba test kwa Waadventista wa Sabato ni gani? Sikiliza na usikilize kwa makini. Wataendelea kufanya ishara na miujiza wakiunganisha watu pamoja katika imani ya uongo. Baadaye wanakuja kusema Jumapili tunaona iwe ni siku ya ibada. Tuiweke tu ya bado hawajalazimisha. Sikiliza, inakuja kulazimishwa na serikali. Wataingilia serikali, waambie serikali sasa lazimisha. Lakini kwanza itakuwa test kwa watu wa Mungu wakati watasema watu waende ibada hizi. The image test. Dada White anasema hivi, sikiliza. Selected Messages Book 2 page 80 paragraph 4. 2SM page 80 paragraph 4. Sikiliza. The Lord has shown me clearly that the image of the beast will be formed before probation closes. For it is to be the great test for the people of God by which their eternal destiny will be decided. Ati nini? The image will, not the mark. The mark is Sunday worship. Lakini image ni miunganiko ya uongo. Hii miunganiko kwanza itakuja pamoja. Watu waambiwe tuingie. Watu waambiwe sasa tuingieni, tusaidie dunia. Na hawa hawa mnasema viongozi wenu hawa ndio wanakuja kuwashawishi hata katika makanisa yenu, wanakuja kuambia bwana, si mbaya kuungana, unajua dunia iko na shida mingi na hatutaki kuonekana kama watu wabaya. Na itaanza Kenya, itaanza Marekani, kote dunia mzima. Itakuwa kipimo kwa watu wa Mungu. Tutaingia katika miunganiko ya uongo ama tutakataa. Inaitwa the image test. Na Biblia imesema, Ayubu anasema fire from heaven inakuja. Na tayari iko duniani. Mipango iko hata sasa. Mipangilio. Tayari wametuingiza World Council of Churches. Kama unadhani nasema uongo, ingia kwenye Google uangalie. Tayari wachungaji wetu wanaenda kusoma mashule ya Catholic. Hata saa hii si wanaenda kusoma. Mtu anakaa kwa shule miaka 4, anafundishwa na padre wa kanisa Katoliki. Yaani sisi ni wajinga kiasi gani? Oh, alafu unataka kuniambia hao ndio viongozi? Ati sasa Mungu anamtumia. Wache ni uongo. Mungu hawezi kutumia watu kama hao. Na tujanjaruke mapema. Maana tunakuja kupatikana. Sikiliza.
Wanakuja kututangazia tuende Jumapili. Sikiliza. Hebu sikiliza. Sikiliza wapendwa. Wanakuja kututangazia. Hebu sikiliza. Anasema Dada White. Anasema alipoonyeshwa na Mungu watu viongozi watafanya kinyume cha jinsi Nehemia alivyofanya kipindi chake. Nehemia alitukuza amri ya Mungu. Sikiliza. Wacha niku na akaonyeshwa watafanya kinyume cha jinsi Nehemia alivyofanya. Watafanya kinyume kivipi? Sikiliza. Na ukidhania ninakudanganya utakuja kushtukia baadaye. Inasema hivi. Sikiliza, ninakusomea. Anasema hivi. Review and Herald. Review and Herald. March 18, 1884, paragraph 5. Anasema hivi. The Lord has a controversy with his professed people in these last days. In this controversy, men in responsible positions, hawa ni mapasta, viongozi wa conference, wengine watu wa mshahara huko, will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. They will not only ignore and despise the Sabbath themselves, but they will try to keep it from others by burying it beneath the rubbish of custom and tradition. In churches and in large gatherings, makanisani na katika makambi zetu, in the open air, hiyo ni makrusade, ministers will urge upon the people the necessity of keeping the first day of the week. Ukidhania ni uongo. Nimesoma Review and Herald, March 18, 1884. Wanakuja kutuambia sanamu ya mnyama tunaenda kutengeneza, wanataka kutuingiza. Tayari wametuingiza World Council of Churches. Tayari wameleta mafundisho mengi tu. Tayari wanaruhusu hata Wakatoliki wachangie lesoni zetu. Oh, sasa huyo ni offshoot. Sasa anavamia hata lesson. Kwani ulikuwa unataka nisiseme ukweli? Ndio nini ifanyike? Na kama ningekuwa muoga, ningeweka kwa mitandao. Unajua watu wa Mungu tumedanganyika kwa muda mrefu. Wayahudi walijigamba wakasema, oh, Mungu alichagua Israeli, sisi ni watoto wa Israeli, Mungu hawezi kutuacha. Ngoja uone. Ngoja uone. Wakishaweka the image of the beast inakuwa ni test kwa watu wa Mungu. Wakati image of the beast imewekwa, dunia sasa inaenda kuweka the new world order. Nimeona Marekani sasa inafanya mikakati. Wanakuja kuitana kuweka new world order, one world government, one world religion. Hebu sikieni wapendwa. Sikieni, ningejua lugha yako mimi ningekuongelesha kwa lugha ya mama. Ni vile sijui. Wanakuja kufanya hivyo na viongozi hawa unaona wetu hawa, si wote, we hawa. Na wale watakataa wataondolewa kwenye kazi, maana huko ni kulipwa mshahara. Wengi watauza urithi wao kama Yakobo, kama Esau, kwa sababu ya chakula. Watarithi chakula tumbo. Wataangalia vile wanalipiwa shule watoto, nyumba inalipwa hapo, wanakula hapo, watanyamaza. Lakini wachache wale wataona haki, wataona kuna uasi na wataachana na uasi huo. Baada ya kuweka New World Order, wanakuja kusimamisha the image of the beast. Ayubu anasema ndio test ya watu wa Mungu. Anasema mwingine akakuja akasema moto unashuka. Hata sasa hii wanaendelea kufanya miujiza na ishara, wanaunganisha dunia mzima pole pole tu, mpaka watu wa Mungu nao wakuje kufanyiwa proposal. Na nyinyi ndio mmebaki, si muungane, tuombee dunia jameni. Mnaonaje mashida zimekuwa mingi? Wakiendelea kukata kataa, maana kuna wale wataingia, wale watakataa. Sasa kanisa hizi they will appeal to the civil government. Wekeni sheria, alama ya mnyama sasa isimamishwe. Tunarudi Ayubu sura yake ni ya kwanza, Job chapter 1. Na sio mbali. Unajua tumehubiri unabii huu kwa muda mrefu. Saa hii tunaangalia matukio haya yako machoni petu. Kama we ni kipofu, endelea kuwa kipofu. Matukio ya mwisho ndiyo haya. Mimi siongei mambo ya mbali. Haya haya hapa. Ayubu sura yake ni ya kwanza. Tukio la tatu. Tukio la kwanza September 11, 2001, malaika wanne wameshuka. Makundi mawili yanaanza kutengwa miongoni mwa watu wa Mungu. Vile ambavyo Yesu alipofukuzwa miongoni mwa Wayahudi, alienda kutafuta klasi nyingine awaandae kwa sababu ya kusimama Pentekoste.
Historia hiyo inajirudia kutoka 9/11 2001. Yesu anaandaa kikundi ambacho kitapiga loud cry. Tukio la pili, the image of the beast, fire from heaven, au moto kutoka mbinguni unaendelea kufanya kazi. Tukio la tatu, Ayubu sura ya kwanza mstari wake ni wa 17. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo, yani Wababeli, walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, nam wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Tukio la tatu, Wakalidayo wanajigawa sehemu tatu ili waweze kuteka dunia wakati wa Sunday Law Crisis. Wakalidayo ni Wababeli. Hebu tuende Ufunuo, Revelation chapter 16 verses number 13. Tuanzie pale. Ufunuo 16, Babeli ya mwisho pia imegawanyika sehemu tatu. Revelation chapter 16 verses number 13. Sikiliza. Inasema hivi. Alafu nitarudi Ufunuo sura yake ni ya 16, nitasoma 17 pia. 16 inasema mstari wa 13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Wakati wameweka New World Order, roho hizi tatu za uchafu zitaendelea kufanya kazi kwa nguvu, kushawishi watu ya kwamba Mungu anaendelea kufanya kazi na Uprotestanti ulioasi, lakini roho wa shetani. Kwa nini? Hizi roho tatu zitakuwa zinaandaa wafalme wa dunia kwa sababu ya nini? Vita vya kiroho vya mwisho na mwana kondoo, wakati wanakuja kumsimamisha Papa aweze kusimama kama yule ambaye anaweza kunusuru dunia, wakati wa the mark of the beast, wakati unakuja kuleta one world religion na kusema Jumapili watu waitii kulingana na sheria. Kwa hivyo Babeli ya mwisho hapa tunaona inagawanyika sehemu tatu. Nilikuambia kule Getsemane Yesu alichukua Petro, Yohana na Yakobo. Yesu akamwambia, ombeni, saa ya giza inakuja, tunaenda kujaribiwa. Watu wanangorota, hawataki kabisa, wamelala. Nini kafanyika baadaye? Yesu akaenda kuomba kivyake, malaika akashuka akamtia nguvu Yesu. Wanafunzi walilala, hawakumuona malaika, hawakujua ameshuka. Ndio naona mpaka leo hawajui malaika wanne ameshuka, hawajui. Wewe waulize viongozi, waulize hivi malaika wanne ameshuka yuko? Ambia hapana, atakuja Sunday law. Atakujaje wakati wa taabu? Na ndio naona Yesu alipowaambia sasa amkeni, saa imefika. Walikuja watu wangapi? Walikuja Judas, walikuja maaskari na walikuja wakuu na makuhani. Vikosi vitatu: joka, mnyama na nabii wa uongo. Vikosi ni vitatu. Hiyo ni Luka 22 kuanzia mstari wake ni 40. Enda usome vizuri. Vikosi vitatu vilikuja wakati wa giza. Yesu akakamatwa, wakatawanyika. Hiyo ni Sunday Law crisis. Kwa hivyo malaika anashuka kabla ya Sunday Law ili awatie nguvu watu wasitikisike wakati wa taabu. Kwa hivyo Babeli inagawanyika sehemu tatu: Judas, maaskari na wale makuhani. Wanakuja vikosi vitatu. Kwa nini? Wanakuja kufanya mateka ya mwisho, kuweka Sunday Law ili watu wa Mungu watawanyike tena. Wapendwa wasikilizeni, watakuwa wanaendea wafalme wa dunia kuwashawishi kuleta one world religion baada ya kuweka the new world order. Wekeni one world religion, wekeni Sunday law, wekeni alama ya mnyama, wekeni. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 11. Sikiliza Ufunuo 17:12. Dunia wanaigawa sehemu 10. Si saa hii, ni kitu kimefanyika, wanakuja kutia nguvu tu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, na lakini wapokee mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Pamoja na nani? Roman Catholicism. Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hawa walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kumbe vita vya mwisho ni vya kiroho. Wakati wa 666 watu wa Mungu watatawanyika tena, wakati mwana kondoo mchungaji atakavyotekwa, akikamatwa. Wakati wa Sunday law watu watatawanyika. Kwa nini?
Hawakujua tukio la kwanza 9/11 2001, malaika ameshuka. Hawakujua tukio la pili, sanamu ya mnyama imesimamishwa, the image, wakapimwa. Watu wakaingia wengine, wengine wakasalia nje, makundi mawili. Tukio la tatu, Ayubu sura yake ni ya kwanza. Tukio la kwanza September 11 2001. Tukio la pili, the image of the beast inasimamishwa baada ya New World Order. Tukio la tatu, sikiliza. Ayubu anasema, Job chapter 1. Tukio la tatu, Ayubu sura yake ni ya kwanza, na unisikilize kwa makini. Tukio la tatu, Ayubu sura ya kwanza mstari wake ni wa 18. Inasema, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka upande wa kaskazini ukaigonga nyumba yao na ikaangamizwa nyumba waliokuwa wanakula ndani wakijistarehesha, wakisema hii nyumba haiwezi kuanguka, hii nyumba ni ya baba yetu, na hii nyumba iko na ukweli mwingi sana. Walikuwa katika hali za sherehe, hawajajua ya kwamba vikosi vitatu vimeachiliwa, the dragon, the beast and the false prophet. Wameweka alama ya mnyama Sunday law. Hebu sikilizeni, nyumba inakuja, na ndio naona watu wengi hawajajua structure. Unaona hii structure yote ya Adventism ikifika Sunday law itakuwa imeanguka yote, maana ilikataa ukweli. Na Yesu akatoa mfano. Wacha tuende polepole, maana hapa ningependa niende polepole ndio watu waweze kuelewa. Tukio la mwisho, structure inaanguka yote. Nataka nikuonyeshe ni structure gani. Structure gani? Hebu angalieni Mathayo sura yake ni ya 7. Yesu ndiyo wa kwanza kutabiri mambo hayo. Matthew chapter 7 verses number 24. Nataka niweze kuenda polepole hapo ili watu waweze kuelewa ninasema kitu gani. Inasema Mathayo 7:24, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, the wise virgins, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake imejengwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa ni anguko kubwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamejenga juu ya uongo. Walikuwa wamejenga juu ya uongo. Kwa hivyo linakuwa ni anguko kubwa kabisa. Nataka uweze kunielewa. Linajengwa juu ya uongo. Halikujengwa juu ya mwamba, na mwamba ni Yesu. Kwa hivyo lazima liweze kuanguka, maana ni la uongo. Nyumba iko na structure. Msingi ulikuwa ni wa uongo. Foundation. Nakuja pole pole. Na kwa sababu msingi ni wa uongo, structure yote zitaanguka wakati wa mvua, wakati wa mawimbi. Upepo wa mwisho unakuja. Upepo huu wa mwisho umezungumziwa ndani ya Spirit of Prophecy na umezungumziwa ndani ya Biblia kama Sunday Law Crisis, ambayo inakuja kutambua Waadventista wa Sabato makundi mawili, the wise and the foolish virgins. Ndio unaona baada ya matukio hayo manne, baadaye mke wa Ayubu anakuja kumwambia, na si utukane huyu Mungu ukufe. Ayubu anamgeukia anamwambia nini? Unazungumza kama mwanamke mpumbavu. Oh. Kumbe baada ya matukio haya manne ndio wanatambulika wapumbavu na watu wenye akili. The wise and the foolish virgins wanajulikana baada ya Sunday law. Wakati Sunday law crisis imewekwa ndio wanajitambua. Kwa nini? Maana ni mawimbi, ni upepo unaokuja kugonga structure ianguke. Na hiyo structure inagongwa maana ni ya uongo, imewekwa katika misingi ya uongo. Kutoka wakati malaika wanne alipoanza kushuka, alianza kuwafufua watu wake, akiwarejesha katika misingi ya kweli. Watu wengine wakakubali, wengine wakaendelea kukataa. Inapofika Sunday law wanajulikana sasa. Kwa nini? Maana kitambo hiyo nyumba ianguke, Walikuwa wanafanya nini huko ndani? Walikuwa nakunywa pombe na divai. Walikuwa nakunywa pombe, mvinyo. Walikuwa nakunywa mafundisho ya uongo ya Babeli. Tunaanza safari sasa. Wacha nianze safari. Ninaanza na kitabu kinaitwa Selected Messages Book 2. Ninaanza alafu ninaenda Isaia 28 nikuonyeshe. Na wapendwa, Mungu atusaidie tusije tukainamisha vichwa vyetu. Saidia familia yako iokolewe. Ninasoma. Nasoma wapi? Ninasoma Selected Messages Book 2. Hebu angalia. Page 205, 1SM 205. Inasema hivi. Na usikize kwa makini. 1SM 204 paragraph 2, 1SM Selected Messages Book 1 page 204 paragraph 2. The enemy of souls, ya huyu ni shetani. The enemy of souls has sought to bring in the supposition, yani kudhania, that a great reformation was to take place among Seventh Day Adventist. Nyumba. Shetani ameleta wazo ndani ya nyumba ya Mungu ya kwamba reformation inafaa kufanyika ndani ya nyumba. Hebu sikilizeni reformation hii. And that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization. Oh, tuanze kuachilia mafundisho yenye ambayo ni msingi wa imani hii na tuanze kuleta reorganization. Sikilizeni. Sikiliza. Were this reformation to take place, what would result? Dada White akaonyeshwa matokeo yatakayoingia ndani ya kanisa la Mungu. Ya kwanza, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Principles of truth. Principles. Yeyote mwenye ananisikiza, enda kwenye Ellen White Estate uangalie Principles of Truth na uangalie Pioneer Writings. James White, Charles Fitch, Josiah Litch, Elder Logbara. Angalia the Principles of Truth uone vile ambavyo wao walikuwa wameweka imani yao kama msingi wa Uadventista wa Sabato, na uangalie methodologies walizokuwa wanatumia kufanya interpretation ya Biblia, uangalie. Dada White anasema those who are engaged in the work of proclaiming the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan as Father Miller. Miller alikuwa mkulima. Unajua hii kanisa sio kama Baptist. Ati kuna mtu anaweza kujiinua aseme, unajua mimi ndio nimesoma sana, Masters in Divinity, ndio nimejua Mungu. Hapana, sio hivyo. Chochote Mungu alitaka tujue, aliweka msingi, foundation, wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. The foundation is always laid at the first and the second decrees. Hiyo ni Ezra. Enda urudie mafungu niliyokupatia, utaona wanaweka msingi wa nyumba wakati wa decree ya kwanza na ya pili. Ezra chapter 6 na 7, enda usome uone wanaweka msingi, foundation ya nyumba. Wapendwa, sikiliza. Kutoka 1798 to 1844 Mungu anaweka msingi wa imani hii. Anaweka steps tatu, the first, second and third angels messages, na anaweka msingi. Anasema woe unto them that shall remove a pin out of its place. Ninaendelea. Anasema hivi, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Hiyo ni ya kwanza. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Nilisikia mchungaji mwingine kule Marekani akisema, Miller alikuwa na ndoto tu. Enda ufuatilie historia ya Waadventista, the Great Earthquake ambayo iliingia kutoka 1950s ya kubadilisha imani zetu, wakati wachungaji wa conference walipoanza kwenda kusoma theolojia na watu wa makanisa ya Jumapili. Hebu sikilizeni. Kitu cha kwanza walichopewa kazi ni kuidentify kwa nini mnasema kuna hekalu mbinguni na iko na sehemu mbili. Mnasema kwa nini?
Ati 1844. Na nikaona mchungaji mwingine kule Marekani, jina yake nitaikumbuka kwa haraka, anasema 1844 hauwezi kuiona ndani ya Biblia. Ati Miller alikuwa na ndoto tu. 1260, 538, 1798, all our time prophecies hatuwezi kuziona kwa Biblia. Wakasema hii theolojia ya Waadventista ya dada White hii haiwezi kupatikana ndani ya Biblia, tuacha nini nayo? The Great Earthquake. Wapendwa, kitu cha kwanza wakaanza kubadilisha ni mambo ya sanctuary, wakaondoa hiyo maneno isiweze kufundishwa. Hapa hapa niko na marafiki zangu wanaenda Bugema hapa kusoma. Wakikuja, nilikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa, jina lake limenitoka, anatoka sehemu za Kisii. Siku moja tukiwa kwenye rally fulani, nikaitwa na jamaa fulani, maana vile alikuwa anahubiri, moyo wangu ulikuwa umesumbuka kwenye hiyo sermon. Jamaa mmoja akaja kuniuliza baadaye, "Mtumishi, nimetoka kwa yule mchungaji, ameniambia haamini kuna mambo ya Mark of the Beast, Sunday law." Nikasema wacha nikasikie kivyangu. Wacha nisimtaje. Wacha nikasikie. Nikaenda nikakaa na huyo mchungaji. Nikamuuliza, "Mchungaji, unaamini mambo ya Sunday law, Mark of the Beast?" Akaniambia hapana. Kwanza hivi vitu mnasemanga 1844 iko wapi kwa Biblia? Na akaniambia, unajua mimi nilienda nikasoma na nikakesha sana, Mungu amenifunulia mambo mengi. Yaani wameondoka katika msingi wetu kabisa. Wameondoka kabisa. Wameachana na fundamental principles. Wapendwa, sikilizeni. Wameondoka katika fundamental principles zetu kabisa. Na ndio naona lazima tuweze kujua mambo haya kwa undani. Asante, barikiwa sana. Hebu sikiliza. A new organization would be established. Books of a new order would be written. A system of intellectual philosophy would be introduced. The founders of this system would go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, would be neglected, will be lightly regarded, as also the God who created it. Nothing would be allowed to stand in the way of the new movement. The leaders would teach that virtue is better than vice. But God being removed, they would place their dependence upon human power, which without God is worthless. Dada White akaonyeshwa wataondoa Mungu. Baada ya kuondoa Mungu, kitu gani kitafanyika? Wataweka msingi wao juu ya mchanga. Alafu anamalizia akisema hivi, which without God is worthless, their foundation would be built upon the sand, the storm and tempest would sweep away the structure. Hiyo ni structure ya uongo imesimamishwa. Kwa hivyo lazima tuweze kutofautisha kanisa, structure, organization, vitu tatu lazima tutofautishe. Wakati Yesu ameenda kwa Wayahudi wakakataa ujumbe wake, si alitoka? Na tumesoma Desire of Ages ya kwamba Yesu mwenyewe, he left the priests, the temple, he departed from the priests, the temples, the Jews. He departed, he went to another class. Si structure bado ilikuwa? Ndio. Si Wayahudi bado walikuwa kama kanisa, si ndio? Ndio. Lakini walijua Yesu amedepart kutoka hapo? Hawakujua, bado walijigamba wakasema ni watu wake. Hawakujua, watu wa Mungu hawatajua. Hawatajua. Na hiyo structure iliondolewa lini? Hebu angalia hii quotation. Hebu angalia. Sikiliza. Structure iliendelea kuwepo, lakini kuna kipindi iliondolewa. Sikiliza, hiyo ndio nataka nikuonyeshe. Vile vile watu wa Mungu watakuwa wameingia katika uasi wa kuendelea kunywa mvinyo ndani ya nyumba. Desire of Ages 36.2. Desire of Ages page 36, paragraph 2. Inasema, the people whom God had called to be the pillar and ground of the truth had become representatives of Satan. They were doing the work that he desired them to do. They were doing The work that he, Satan, desired them to do, taking a course to misrepresent the character of God and cause the world to look upon him as a tyrant. The very priests who ministered in the temple had lost sight of the significance of the service they performed. They had ceased to look beyond the symbol to the thing signified. It presented in presenting the sacrificial offering. They were as actors in a play. The ordinances which God himself had appointed were made the means of blinding the minds and hardening the hearts. God could do no more for man through these channels. The whole system must be swept away. Barikiwa sana. Mungu akasema hiyo system yote iweze kuondolewa. Kwa nini? Walikuwa wanaendelea kunywa mvinyo ndani ya nyumba, wanakunywa mafundisho ya uongo. Dada White akasema a new organization will be formed. Wataondoa principles zetu. A system of intellectual philosophy will be introduced. Ati sasa ndio ukuwe pastor, lazima ukuwe umesoma sana. Ndio upewe makaratasi makubwa, Masters of Divinity, doctorate. Huyo ndio mkubwa, amesoma Mungu sana, ako na makaratasi mengi. Ati sasa huyo ndio wakusikizwa, huyo ndio anaonekana. A system of intellectual philosophy would be introduced. Unajua zamani watu walikuwa wanachaguliwa kuwa wachungaji kulingana na vile Roho wa Mungu alikuwa anawasukuma. Watu wanaangalia wanasema huyu ako na Roho wa Mungu, tunakutawaza unakuwa mchungaji. Lakini hapana, walikaa chini wakasema hapana, Uadventista utaonekana aje? Wacha tuingiliane na mambo ya dunia, wacha tukubaliane na watu. Na kutoka wakati walipoanza kusoma theolojia za watu wa dunia, unaona mtu anatoka Bugema hapa hapa Uganda anakuja tena anatuambia vizuri, oh, unajua wakati mwingine nilienda crusade nyingine kule upande za Nakuru, nikakuta mchungaji mmoja ametoka Bugema, anasema hapana, nyinyi watu wacheni bwana, preach Christ and him crucified. Hii mambo ingine Christ will take care of the beast bwana. Hubirini Yesu. Unajua ni kifo cha Yesu peke yake. Ujumbe unahubiriwa kulingana ni wapi Yesu anafanya huduma. Na Yesu anafanya huduma patakatifu mno mbele ya amri 10. Lazima tuhubiri ujumbe wa wakati, the present truth message. Hatuwezi kukubali. Anasema yeye akubaliani na ujumbe wa afya. Anasema hakuna ubaya. Na anatuambia wazi mambo yote iliishia msalabani. Na anatuambia hivyo ndio wanafundishwa kule Bugema, wanafundishwa na majesuit kule. Na mimi siogopi kusema ni majesuit kwa maana wale wanatoka kule, hata kuna wengine wamekuja juzi. Na ndio sababu ninawalilia hata wale wainjilisti wanasema mimi naenda kusoma Bugema. Nimeona wengi wanaenda kusoma. Wakirudi wanahubiri vitu vyao. Ati wamepewa makaratasi sasa wanaandikwa kazi. Endelea kutafuta kazi. Kuna wale wanaandikwa na mbingu. Endelea kutafuta kazi kwa wanadamu. Dada White akasema hiyo structure inakuja kusukua swept away, maana imejengwa juu ya uongo. Mara ya mwisho wewe kusikiliza ujumbe wa kweli hata katika makambi zetu ni lini? Ujumbe wa afya ulipotea wapi? Unabii wa kweli ulipotelelea wapi? Nikuulize swali. Watu waliosimama zamani, pioneers, John Wesley, Okina Charles Fitch, mtu anayeitwa Elder Logobara. Mtu anasimama kwa madhabahu anatoa mafungu 300 akifundisha unabii. Kumejaa mpaka huko wakati wa midnight cry. Unataka kuniambia tulienda wapi kombo? Saa hii unaweza kupita kwenye mkutano wa Adventista wa Sabato, umechangiwa pesa nyingi sana. Kama moja hii ilikuwa hapa Kitengela. 1.7 million pesa wiki mbili. Wachungaji wanapelekwa kukaa kwa mahoteli makubwa, anakuja. Na kwa uwanja hakuna kitu anauliza. Hakuna kitu anafundisha. Nilienda kuhubiri na mwingine sehemu fulani, sehemu za Dandora kule. Kutoka siku ya kwanza mpaka ya mwisho hakuna mahali atataja chochote kuhusiana na vile amri za Mungu zilibadilishwa. Hakuna. Yeye anahubiri Yesu. Zakayo alipanda juu ya mti akashuka. Leo hivi ufupi wako uko wapi? Yesu anataka kukuokoa. Umekuwa mfupi kama Zakayo. Sasa unaambia watu ni unahubiri kama ng'ang'a. Unahubiri kama wachungaji wa makanisa ya Jumapili. Kwani ujumbe wetu mlipeleka wapi? Hiyo structure inakuja kufagiliwa. Ngoja mtu akuja kuangalia na kushangaa. Kwa nini wanakunywa mvinyo? Twende Isaia sura yake ni 28. Isaiah 28. Na mimi siwalaumu.
Kama watataka kuokolewa, wafuate Mungu na ukweli ulipo. Nasoma Isaia sura yake ni 20. Unaweza kufanya search katika Spirit of Prophecy. Chukua Isaiah 28 line upon line, verses 8, 9 na 10. Run in the Spirit of Prophecy. Utaona inaonyesha Waadventista wa Sabato na unaonyesha vile watafanya. Hiyo nimekudokezea. Isaiah 28. The drunkards of Ephraim. Hata wakati wa Elijah ilikuwa hivyo hivyo. Mungu akasema hakuna mvua hapa Israeli, hakuna. Sababu ilikuwa gani? Kabla sijasoma Isaiah 28, sababu ilikuwa gani? Twende First Kings. Nimekumbuka kwa haraka hiyo maana nilikuwa ninasahau. First Kings, Wafalme wa Kwanza sura ya 17. The final events. Sunday law ndiyo mwisho. Na structure ya Adventista nitakusomea statement ya mwisho. Inakuja kufagiliwa. Yote hii hakuna mahali inaenda. Na tayari Mungu ameanza kuandaa watu watakaopeana loud cry. Hiyo nimekupatia bonus. Niko kitabu kinaitwa Barikiwa Sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Niko kitabu kinaitwa Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 17. First Kings chapter 17. Hebu angalia. Mungu alisema hakutakuwa na mvua Israeli. Watu wamekataa ujumbe wetu. First Kings chapter 17 verse 1. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Sababu ilikuwa gani? Sababu ilikuwa hii. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni wa 19. Angalia sababu. Angalia 19. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Manabii wa Mungu walibadilika, wakaenda kukula chakula kwa meza ya nani? Jezebel. Walisahau kukula kwa meza ya nani? Ya Mungu. Wakawa wanakunywa divai, wakawa wanakunywa mafundisho ya uongo, mafundisho ya uongo. Wakaanza kuletea washiriki wao mafundisho ya uongo, na wanapiga makofi, wanasema Bwana asifiwe sana, Mungu akubariki sana, mchungaji amehubiri vizuri sana. Amehubiri nini? Amekuwa akituchekesha, ametufurahisha sana, ametuambia mambo mazuri. Oh, endeleeni kukunywa mvinyo ndani ya nyumba. Inakuja kuanguka upepo, inaitwa the overflowing scourge, inakuja. Isaiah 28. Bwana awabariki sana. Endelea kukunywa mvinyo na kukubali mafundisho ya uongo ambayo siyo ya kweli. Ole wa taji ya kiburi na walevi wa Efraimu, na ua la zuri uzuri wa farari yake linalonyauka lililo kichwani mwa bonde linalositawi. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Inasema hivi. Kwa nini Mungu anasema ni walevi wa Efraimu? Inasema mstari wa 8, maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri. Mungu anasema anakuja kuleta maarifa mapya. Maana anapoangalia watu wa Mungu, na uangalie ndani ya Spirit of Prophecy, woe unto the drunkards of Ephraim, analenga uongozi wa Uadventista wa Sabato. Enda ufanye hiyo search. Kwa hivyo Sunday law crisis inakuja, structure yote inaenda kuanguka, structure. Lakini kabla structure ianguke 70 AD, Yesu mwenyewe alianza kuenda kuwatafuta watu wengine watakaoandaliwa kupeana loud cry. Kwa nini? Watu ambao hawawezi kuingiliana na uasi, watu ambao hawawezi kuendelea kunywa mvinyo, watu ambao watajitenga na uasi na watataja dhambi kwa jina lake. Wesley, kuja. Watu ambao watakataa na uongo. Ayubu anasema ndiyo tukio la mwisho. Tukio la mwisho ambalo linakuja pale. Baadaye wanaonekana wale ambao walikuwa the wise virgins na the foolish virgins. Wanatokea tu, wanaonekana. The events connected with the close of probation and the work of preparation for the time of trouble have been clearly presented. Na Biblia na maandishi ya Roho Nabii yametuwekea wazi. The latter rain, mvua ya masika imeingia tangia November, September 11, 2001. Saa hii tunaelekea matukio ya mwisho. Utaendelea kunywa divai ukisherehekea ama utaachana na uasi na kuungana na kikundi ambacho Mungu anakiandaa kupeana loud cry dunia mzima. The final movements will be rapid one. Movement ya mwisho ya Revelation chapter 18 ni movement ya watu ambao watafanya kazi ya Mungu peke yake. Dada White alipoonyeshwa vile ambavyo majesuit wataingia ndani ya imani, aliandika pia nilisema hiyo nitakusomea. Nilisema hiyo nitakusomea katika Spirit of Prophecy sasa hivi tu kabla sijaweza kumaliza. Testimonies volume 1 page 577 paragraph 2. Testimony for the Church volume 1 page 577 paragraph 2. Anasema hivi. Anasema that night, wakati mmoja Dada White alipokuwa ameenda kulala kule Orange, I gathered up my writings and we started on our journey. On the way we held two meetings in Orange. Anasema that night I dreamt that I was in Battle Creek. Alikuwa makao makuu ya kanisa. Looking out from the side glass at the door and saw a company marching up to the house two and two. They looked stern and determined. I knew them well and turned to open the parlor door to receive them, but thought I would look again. The scene was changed. The company now presented the appearance of a Catholic procession. One bore in his hand a cross and another a reed. And as they approached, the one carrying the reed made a circle around the house, saying three times, "This house is proscribed. The goods must be confiscated. They have spoken against our holy order." Akaonyeshwa, wakaingia majesuit. Mwingine akaleta msalaba na mwingine akaleta hiyo inaitwa reed. Kwa hivyo mabadiliko yakakuja mpaka sasa. Kwa hivyo wapendwa, Mungu ametufunulia kupitia Ayubu sura ya kwanza, na mimi ningependa nimwalike mtumishi huyu kuja aweze kusema yale ambayo Mungu amemjalia kuweza kutamka katika kitabu cha Revelation kabla hatujamaliza. Bwana aweze kutubariki sana. Utasema kitabu gani mtumishi leo? Name. My name.
My name is Wesley Phelps Onyango. I will recite Revelation chapter 14 verse 6.
Good.
Verse 6. And I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and all nations, and kindred, and tongue, and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him that made the heavens and the earth and the seas and the fountains of waters. And there followed another angel, saying, Babylon is fallen, is fallen, that great city, because she made all nations to drink of the wine of the wrath of her fornication. And the third angel followed them, saying, If any man, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand,
The same.
the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture and into the cup of his indignation.
Into
And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And their smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day nor night.
The smoke.
They have no rest day nor night, who worship the beast and his image, whosoever receiveth the mark of his name.
Here.
Here is the patience. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments and the faith of Jesus.
Amen. Amen. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tutakuja na series nyingine baada ya hapa. Bwana aweze kubariki kila moja, na unaweza kuingia kwenye Facebook page yetu Present Truth Loud Cry Ministry, vile vile uweze kupata mafundisho pale. Hata YouTube channel yetu unaweza kusubscribe na pia unaweza kuwasambazia wengine ili kwamba tuweze kujifundisha pamoja. Pia kama ungependa kuchangia kazi ya Mungu, Iweze kuendelea kwa haraka. Umekaribishwa. Unaweza kutumia nambari za simu ambazo ziko hapo juu kwenye page yetu ya YouTube channel ya Present Truth Loud Cry Ministry, ili kazi ya Mungu iweze kufadhiliwa na ujumbe uweze kwenda kwa haraka. Tunaomba Mungu sana aweze kuzuia wingu hili la korona kwa muda, ili tuweze kurudi viwanjani tena, tuweze kuwafundisha watu ujumbe wa sasa, ili Bwana aweze kurejea kwa haraka na jina la Mungu liweze kutukuzwa. Bwana awabariki sana. Hebu na tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Asante, umetujalia nafasi nyingine kuweza kukamilisha msururu wa mafundisho tuliyokuwa nayo, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja aliyefuatilia, hebu mapenzi yako yazidi kutendeka ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Na Bwana, hebu tutakase, tuandae ili tujue matukio haya ya mwisho jinsi ulivyoweka wazi ndani ya maandiko matakatifu. Tuandae kwa ajili ya kipindi kingine na mafundisho mengine zaidi. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Amen. Bwana abariki sana. Asante.